Recap.
Asante zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu manzi basi bila shaka pale anajulikana kama Maud Watts ndio jina yake, ama ukipenda title basi ni Suffragette. Ndio title basi bila shaka pale hili sinema. Hii ni wakati basi wa kitambo zaidi, basi wanawake walikuwa wanateswa. Unacheki wanawake basi bila shaka pale ndio walikuwa wanafanya kazi kuliko wanaume. Wanaume basi walikuwa tu free, lakini wanawake basi walikuwa wanafanyishwa kazi mbaya atina zaidi. Na unajua basi mwanamke basi aliumbwa basi hapa duniani aweze kufanya tu kazi mbili, kuzaa na basi bila shaka pale kulisha ukipenda mwanaume na basi bila shaka pale. Lakini hii miaka wa kitambo basi walikuwa wanateswa. Sasa huyu mama basi unaweza muita Maud na bwana yake basi ni Sani, na wako na kijana basi bila shaka pale kwa jina la Geoffrey. Na sasa upande wa nje huku wanawake wengi zaidi basi bila shaka pale wanagombana, wanakasirika zaidi, wanataka basi waweze kupewa basi bila shaka pale right yao. Juu wengi zaidi basi bila shaka pale wanateswa tena zaidi. Sasa manzi basi bila shaka pale kwa jina la Maud akitoka basi nje hivi, imagine aliweza kuoleka basi akiwa na miaka hapa basi ukipenda 18. Cheki maneno, aliweza kuoleka hapa basi na miaka 18. Huku nje wanawake wamekasirika sana. Manzi basi bila shaka pale unaweza muita Violet amekasirika tena zaidi. Sasa huku wameweza kuandaa migomo zaidi kubwa. Huyu ni hapa basi unaweza muita Naman, ndiye anasimamia ama basi ukipenda hii kampuni. Sasa Naman alikuwa anataka kumvuta Violet. Violet sasa basi kazi yake kubwa zaidi hapa basi bila shaka pale yeye ameamua kufanya kazi.
Check. Later, Violet.
Cheki maneno, kazi kubwa zaidi basi yenye Violet ameamua kufanya hapa basi yake kubwa zaidi basi bila shaka pale ni kuandaa mgomo. Ukipenda hapa basi ukipenda Violet. Na sasa huyu ni msichana wake basi unaweza muita Maggie. Pia basi Alice, hao wote basi bila shaka pale wana fight kwa hapa waweze basi kupata ukipenda uongozi. Wanawake wengi zaidi basi bila shaka pale wameweza kunyimwa right zao. Ndio maana basi hapa basi bila shaka pale wameweza ukipenda kukasirika tena zaidi juu wanateswa. Sasa Violet aliweza basi bila shaka pale kumwambia ukipenda manzi kwa jina la Madhi aweze kujoin Math, aweze basi bila shaka pale kuwa join. Lakini sasa Norman ama ukipenda basi bila shaka pale hapa mtoto wake basi huyu manzi wetu kama huyu basi bila shaka pale anajulikana kama daktari, unaweza muita Eden. Eden basi bila shaka pale yeye ni daktari, anafanya kazi basi bila shaka pale za hizi. Sasa kumbe Geoffrey aliweza kuumwa na kifua. Sasa kuumwa na kifua akaletwa hospitali na basi bila shaka pale akaweza kusukumiwa hapa basi madawa. Juu unajua basi enyewe basi ukuwa mtoto mdogo hapa basi bila shaka pale unapitianga challenge mingi zaidi. Lakini nimekuambia basi watu wengi sana basi bila shaka pale wanateswa. Watu wengi tena zaidi basi bila shaka pale wanasukumiwa mateso. Sasa huyu ni Norman mwenye basi bila shaka pale mwenye hii kampuni ambayo basi bila shaka pale basi ni ya kufua nguo. Lakini wanawake wengi zaidi hapa basi kwa hii mwaka hapa basi bila shaka pale ndio wanafanyishwa kazi tena vibaya zaidi ukipenda na government. Sasa wanawake basi wameamua basi kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale wataweza kupigania, wataweza kuandaa mgomo. Wanawake wote hapa basi bila shaka pale duniani wataweza kuandaa mgomo hapa basi waweze kupata right ya hawa ya basi bila shaka pale ya kuweza kupewa freedom. Unajua kupewa freedom basi bila shaka pale ni kitu kingine mzuri. Sasa wanawake, sasa kama huyu Violet ameweza kupigwa uso, unacheki basi bila shaka pale ameweza kuumizwa uso tena mbaya mbovu. Wa nje sasa wakasema lazima basi wataweza kusimama, wataweza basi bila shaka pale kwenda kotini. Sasa Maud aliweza kwenda kotini basi bila shaka pale style kama hiyo, aweze basi bila shaka pale kuongea basi bila shaka pale kusaidia wanawake. Sasa kumbe Maud mama yake basi alikuwa mama kufua, alikuwa basi ukipenda mama fua. Mama fua basi yani kumaanisha alikuwa anapenda kuvua nguo. Lakini one day, siku moja akaweza kuiaga hapa basi bila shaka pale dunia. Na akawacha basi huyu mtoto akuwa mdogo, akuwa na miaka 8. Sasa miaka 8 ameishi basi bila shaka pale yeye na akuwa msichana fua. Akaenda basi bila shaka pale mpaka akaitwa mama fua. Mpaka sasa unapata basi bado basi bila shaka pale anafanya kazi ya kuvua nguo. Ndio hiyo kitu basi inamsumbua sana. Ndio unaona basi wanawake wanapigania basi bila shaka pale haki. Waache kutumiwa hapa basi ukipenda basi bila shaka pale na government vibaya. Wanataka basi wakuwe na right kwa serikali. Wengi zaidi basi bila shaka pale wanatiswa. Wengi tena zaidi basi bila shaka pale wanatiswa. Na sasa hakuna kitu mbaya ndugu brother mpenzi mtazamaji upate ya kwamba na kuiti basi hapa wamama basi wanateswa style kama hii na basi wako basi bila shaka pale na serikali. Sasa hata ukienda prison yao basi wengi sana basi bila shaka pale ni wamama wanafungiwa. Wengi sana basi bila shaka pale ni wamama basi bila shaka pale wanafungiwa. Sasa msichana basi aliweza kufungwa ndani. Huyu ni Emily. Emily basi bila shaka pale yako kwa prison style kama wamefungwa. Walifungwa siku 14. Na basi bila shaka pale wakati wa siku 14 wakaweza kutolewa gerezani. Wakaambiwa wasiweza tena basi bila shaka pale kuandaa migomo.
Manzi kwa jina la Maud kurudi kukutana basi na bwana yake. Bwana yake akamkataa. Bwana yake basi jamaa kwa jina la Sony. Sony akamkataa na akamwambia enda na hapa usiwahi onekana tena. Sasa msichana wakati basi bila shaka pale alifungwa prison, imagine hapa basi bila shaka pale alienda tena na akaweza basi bila shaka pale kuandaa mkutano. Mkutano basi bila shaka pale ya kuweza hapa kuandaa migomo, waweze basi bila shaka pale kupewa right kwa serikali. Lakini sasa hizo deal zao ziliweza kujulikana. Kuna mara na basi bila shaka pale waliweza kuandaa migomo. Wakasema lazima tuweze kufight kwa basi bila shaka pale wanawake. Tuweze basi bila shaka pale kupigania freedom yetu. Lakini wana polisi kama huyu mwana polisi mwenye unaona hapa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, aliweza kuwachunguza na hapa akawakamata wengi sana. Wengine basi wakaweza kutoroka, wengine wakakamatwa. Hapa basi bila shaka pale hawakupelekwa police station sahihi, waliweza basi bila shaka pale kupelekwa makwao. Sasa Maud kukuja nyumbani hivi, Sony akamwambia we are already divorced, sikutaki tena. Wewe utaweza kuhama na basi bila shaka pale uende. Oh yeah. Manzi akaweza basi bila shaka pale kufukuzwa na bwana yake. Na akaambiwa ya kwamba na kweti hata wewe na mtoto wake jamaa basi bila shaka pale kwa jina la Maguires. Hata wahi kutana na Maguires. Just imagine. Akaweza basi bila shaka pale kufukuzwa style kama hiyo. Oh yeah. Hata wahi tena boss wake akamfuta kazi. Akasema siwezi kufanya kazi na criminal. Wewe ni criminal. Maud akaweza basi bila shaka pale kufutwa kazi life and director. Akafukuzwa. Akaambiwa basi ya kwamba na kweti wewe ni criminal. Siwezi fanya kazi na criminal. Akachoma basi huyu bosi hapa basi bila shaka pale na nini pia tena akafungwa. Alichoma bosi basi bila shaka pale na pass hapa akafungwa. Sasa akaitwa basi bila shaka pale na huyu mwana polisi. Huyu mwana polisi basi bila shaka pale hapa basi jina yake unaweza muita hapa Stewart. Stewart ndio jina yake. Sasa Stewart alimwambia nataka basi uweze kuwa spy wangu. Unifanyie kazi uweze kuchunguza basi bila shaka au kupenda basi wale wanawake. Lakini Manzi alikataa. Yeye akaamua basi bila hapa basi bila shaka pale ya kwamba na kwetu ataweza kujoin ukipenda hii human right. Aweze basi bila shaka pale kupigania human right. Anakumbuka mtoto wake, basi lazima ataweza kujoin human right. Sasa hata Manzi kwa jina la Maud, zile simu na ambazo bila shaka pale ni za government akaziteketeza zote zikiwa nje. Maud ameamua kukasirika. Juu sasa hapa basi bwana yake amemwacha. Akaweza kuungana basi bila shaka pale na wasichana wengi zaidi wa mama basi wameweza kuandaa migomo. Wakajua basi kumbe King kuna mahali na ambapo basi bila shaka pale ataenda. Wakajua bali na basi bila shaka pale King ataenda. Na ukiona basi huyu Violet ni mjamzito. Violet basi bila shaka pale ni mjamzito. Na sasa msichana wetu anataka basi bila shaka pale kwenda kumuona mtoto wake Maguires. Lakini sasa Maguires ameshaadaptiwa. Huyu jamaa ameuza mtoto. Sasa yeye basi Sony yako peke yake. Mtoto wake ameuzwa na imagine achaweza kuiaga dunia. Mama ako hai lakini basi amekasirika, kwa nini uweze kupeana mtoto wangu? Akaambia wewe umeweza kuingia kwa kikosi inajulikana kama Suffragette. Na sasa juu umeingia kwa kikosi cha Suffragette, hautawahi kutana na mtoto wako tena. Hautawahi weza kuona hapa basi bila shaka pale mtoto wako tena. Kwa kuweza kuingia basi hapa basi uweze kukutana na kikosi cha Suffragette, mtoto wako hautawahi weza basi bila shaka pale kumuona tena. Yeye ilikasirika, wakaenda wakachoma parliament. Yeye ilifanya basi hawa mama wakaweza basi bila shaka pale wakaenda wakateketeza parliament. Ndio maana wakachoma zile simu zote yenye iko hapa basi bila shaka pale zenye hizo. Sasa hawa ni macriminal. Wakaweza basi bila shaka pale kukamata basi na kikosi cha kiwana polisi mpaka wakateswa. Waweze kusema mara na basi bila shaka pale kikundi yao ingine ilipo. Hawakusema. Wengi zaidi basi bila shaka pale waliweza kuteswa mpaka wanafungwa mpaka mamiezi. Lakini hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hawezi kusema mpaka mahali na ambapo hiyo kikosi kipenda basi bila shaka pale ilipo. Sasa mwana polisi basi bila shaka pale anajulikana kama Stewart. Stewart ameamua ya kwamba na Kuwait hawezi sema. Yaani Stewart yeye basi bila shaka pale ni mwana polisi. Anataka kuweza kuchunguza mahali na ambapo basi wale wa mama walipo. Wamama walichoma parliament. Waliweza kuchoma parliament, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Upande wa England walichoma parliament hapo basi, na wakashika wakaenda wakachoma mpaka kotini. Kotini yote huko ndugu brother mpenzi mtazamaji ilichomwa. Na hawa ni wamama ambao basi bila shaka pale hapa basi ni wadogo zaidi. Umri basi bila shaka pale ikiwa imeenda basi ni miaka 30. Wengi sana basi bila shaka pale wasichana ambao basi wameweza kufikisha miaka 30 wakateketeza hadi parliament. Sasa wamekuja kujua mahali ambapo basi bila shaka pale ule king alipo.
Unajua basi upande wa England wengi basi bila shaka pale uongozi ilikuwa inaongozwa basi King na Queen. Wameweza kujua mahali ambapo basi bila shaka pale ule King alipo. Na sasa kitu na ambapo basi bila shaka pale wanataka basi bila shaka pale kwenda kuteketeza. Yani waweze basi bila shaka pale kwenda kutetea right yao. Juu wanajua basi ya kwamba na kweti King atakuwa area zenye hizi. King ataweza kuwasikia. So waliamua kwenda huko. Manzi kwa jina la basi bila shaka pale Maud. Wako basi bila shaka pale. Na unajua daktari au ukipenda basi ule mwana polisi kwa jina la Stewart akawa area zenye hizi. Sasa huyu mama anajulikana kama Violet. Violet aliweza kwenda upande wa mbele. Na makosa ni kuwa ako na ball, just imagine. Ako na mimba, aligongwa. Ama ukipenda basi huyo aligongwa zaidi. Basi bila shaka pale akamalizwa. Oh yeah. Lakini sasa alikuwa amebeba kitambaa. Kitambaa basi ya kuweza basi bila shaka pale kutetea hapa basi right ya wanawake. Alikuwa amebeba kitambaa. Sasa ilikuwa ni siku basi bila shaka pale ya kwenda kumzika. Wamama wengi sasa wakaandaa migomo. Migomo sasa basi bila shaka pale ikawa times 3. Wachana basi bila shaka pale ilikuwa ni mara moja. Wakaweza ndio basi bila shaka pale kumzika basi huyo mama Violet. Wakati basi aliweza kuzika kina Maud wakaamba kwa hapa sasa ya kwamba na kuiti migomo yenye wataweza kuandaa ndio migomo haitaweza basi bila shaka pale kuisha. Sasa swali ni je, wakati wamegoma hivi wataweza kusaidiwa? Usahau basi bila shaka pale kusubscribe pale YouTube DJ SKAPOL The Windows, na uweze basi bila shaka pale kufollow Facebook DJ SKAPOL The Windows.